Naam, naona tuna baraka ya mvua. Hii baraka inatuashiria mambo mazuri kabisa katika kata yetu.
Hapa umeme haiwezekani ni pale pako wazi.
Mtendaji, unaweza kutafuta namna tufunike, namna ya kufunika.
Hivi tuna turubai sisi
Tulibakia na muda mchache tu, namna ya kufunika hapo katika vifaa vyetu. Nashukuru Mheshimiwa Diwani ana maombi yake fulani ambayo akiyafanya huwa mvua inakata, na nafikiri mvua inaanza kukata sasa.
hamna, mvua inakata hiyo.
Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana. Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kamati ya shule, viongozi wa kata, walimu, wanafunzi wote kwa ujumla, wazazi pamoja na walezi wa kata ya Iyumbu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha leo siku nzuri kabisa ya tarehe 2 mwezi wa 12 2022, tukiwa katika lengo kubwa kabisa la bonanza la elimu na michezo katika kata yetu ya Iyumbu. Nipende kushukuru uongozi wa kata kwanza kabisa kwa kuridhia tukio hili kufanyika na wakiwa kipaumbele kabisa katika kuhakikisha tunafikia katika malengo yetu. Anwani ya siku ya leo ni bonanza la elimu na michezo. Tumekuwa tuna kila sababu kata yetu ya Iyumbu kuiendeleza katika swala zima la elimu, lakini tukihusanisha na michezo, kwa sababu elimu ukiunganika na michezo tunapata ubora mzuri kabisa, tunapata vipaji vizuri, lakini tunakuwa na uwezo wa wanafunzi ambao wakawa wanasoma lakini wakawa na afya iliyokuwa njema kabisa. Ndugu wote ambao tupo katika hadhara hii, mimi nikiwa kama afisa elimu kata, nina kila sababu ya kuwashukuru wote kwa ujumla, kwanza kuweza kufika katika hadhara hii na bonanza hili, lakini pili kuonyesha ushirikiano wa dhati katika masuala mazima yanayohusiana na elimu. Suala la elimu sio la waziri, suala la elimu sio la Mheshimiwa Rais, suala la elimu ni letu sote kwa ujumla. Kwa hiyo tunatumia mabonanza haya ya elimu na michezo kubwa kabisa kushirikishana, kupeana taarifa katika masuala mazima ya elimu katika kata yetu hii ya Iyumbu. Nitoe shukrani za pekee kwa Mheshimiwa diwani wetu, msemaji wetu wa kata, mimi namuita mzee wa viwango na spidi. Tuna kila sababu mheshimiwa kukushukuru, kwa maana daima mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, umekuwa sehemu kubwa na chachu katika masuala ya elimu. Sisi wataalamu katika eneo la elimu tunakushukuru sana. Tunaomba uendelee na moyo huo huo kutufanya na sisi tuwe na ari hiyo hiyo ya kupelekea elimu katika kata hii ya Iyumbu kuweza kufika mbele na ufaulu mkubwa kabisa. Ndugu zangu, sitakuwa na mengi ya kuzungumza, ila nitakuwa na machache ambayo nitaomba kutoka kwenu na kutoka katika uongozi wa shule zote mbili hizi na pamoja na shule za wenzetu majirani ambazo zinapatikana katika kata yetu hii ya Iyumbu. Kwanza kabisa, kata yetu katika eneo la elimu tunahitaji ufaulu wa 100%. Tunahitaji kuona wanafunzi wetu wote wa shule ya msingi wanafaulu, wanakwenda katika elimu ya sekondari. Leo tumeona matokeo yaliyotoka katika siku ya jana, tunaona ni watoto 15 ambao hawatoendelea na kidato cha kwanza, lakini sisi hatufurahii. Ni matokeo mazuri, lakini kwetu yanatupa changamoto kwamba tunahitaji wanafunzi wote waweze kwenda kidato cha kwanza. Lakini la pili, nipende kuomba ushirikiano kwenu wote wadau wa elimu ambao mnapatikana katika kata yetu hii ya Iyumbu. Nianze na wazazi.
Walezi wote ambao mnanisikiliza, Iyumbu itajengwa na sisi sote kwa pamoja. Iyumbu haitojengwa na mheshimiwa diwani, afisa elimu kata, wakuu wa shule, walimu wa sekondari ama msingi. Swala zima la elimu katika kata yetu ya Iyumbu tunahitaji sote kwa pamoja tuweze kushirikiana, na naamini nimehudhuria baadhi ya vikao, tumekuwa tunaongea juu ya ushirikiano mzima ili kupelekea taathira ya elimu katika kata yetu kuweza kupanda. Niwaombe tushirikiane, vikao vinavyoitwa katika mashule tuweze kuhudhuria wote kwa umoja. Tukipewa taarifa ya dharura basi wote tufike kwa pamoja, na hii itakuwa ni chachu ya maendeleo katika kata yetu hii ya Iyumbu. Sambamba na hilo, nipende kuomba viongozi wakuu wangu wa shule tulisimamie swala zima la lishe mashuleni. Hili litatupelekea wanafunzi wetu waweze kuingia madarasani kwa wakati, waweze kusoma na kuelewa katika yale ambayo wanakwenda kufundishwa. Naamini kabisa kwa vikao vinavyoendelea vya kukuza na kuendeleza taaluma katika kata yetu vitachangia na kuchagiza maendeleo makubwa kabisa kupitia eneo letu hili la lishe. Tulikuwa na kampeni ya kutokomeza utoro. Niwashukuru viongozi wa kata wakiongozwa na mtendaji wetu wa kata, ndugu yangu kaka yangu Stani. Kwa kweli tuna kila sababu ya kujivunia, hasa kwa ushirikiano mkubwa tuliopewa na mheshimiwa wetu diwani wetu wa kata. Sisi tunasema tumeanza, tumewarudisha wanafunzi kadha wa kadha kwa asilimia kubwa kwa sababu ya ushirikiano katika ofisi ya kata pamoja na shule zetu za msingi pamoja na sekondari pamoja na ushirikiano wa viongozi wetu wa serikali. Sasa isiwe kama ni nguvu ya Pepsi, nguvu ya soda, badala yake tuendeleze. Lakini wale wanafunzi wetu wote ambao mnajihusisha na michezo mibaya, michezo kama ya kamali, michezo yale ya pool table, michezo ambayo si rafiki katika masuala ya elimu, tunaomba myaache. Tumeamua kidhati kabisa kuyafuatilia hayo mambo na tutahakikisha mwanafunzi yoyote yule ambaye atakutwa katika maeneo ya starehe, maeneo ya burudani, hatutohitaji na wala hatutomvumilia. Kwa hiyo wazazi, walezi pamoja na wanafunzi, tuhakikishe watoto wetu wanadumu katika maeneo yetu ya kielimu. Hatutopenda kuwaona wanafunzi wetu wanakaa katika maeneo ya starehe kwa sababu matendo yanayoendelea kule sio mazuri na wala sio rafiki. Leo tunapinga vikali kabisa katika masuala mazima ya kikatili, na hususan tukiwa katika wiki ya masiku haya ya kutokomeza ukatili, tuna kila sababu ya kuyakemea matendo yanayofanyika na wanafunzi ambao wanakuwa wanatumia muda wa usiku kwenda katika vibanda umiza. Hatutofurahishwa. Tumeshaongea na uongozi wa kata na tuna mipango madhubuti kabisa ya kuhakikisha tunakwenda kutokomeza hayo yote yanayoendelea katika maeneo hayo. Kwa hiyo wale wote wahusika tunaomba muwe waangalifu, tunaomba muyakemee hayo kabla yetu sisi. Hatutohitaji kuwaona wanafunzi wakiwa katika maeneo hayo. Lakini mwisho kabisa tunafarijika kwa sababu tunaweka mipango kwa ajili ya kuendeleza kata yetu. Tukiwaangalia wanafunzi wetu ni bora kabisa katika usomaji. Tukiwaangalia wanafunzi wetu ni sehemu na maeneo mazuri kabisa ya kuwazungumzia kwamba hawa watoto ambao leo hii tunawafundisha ni viongozi wa baadaye. Tuna madaktari humu, tuna mainjinia humu, tuna wabunge, tuna mawaziri wakuu wanatokana na maeneo yetu haya. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunasimama imara kuhakikisha tunawafikisha katika ndoto zao. Niwaombe viongozi wote wa kata pamoja na maeneo yetu, serikali ya kata kwa ujumla, wazazi, walezi, naomba tuende tukashikamane katika eneo letu la elimu. Mimi naamini kwa ushirikiano wetu wa pamoja tuna kila sababu ya kufikisha matokeo makubwa kabisa katika eneo letu hili la kata ya Iyumbu. Na Mheshimiwa Diwani, nikuhakikishie tuna kila sababu ya kuingia katika top 10 ya mkoa, top 10 ya kitaifa kwa juhudi ambazo naziona kwa walimu wetu wa shule ya msingi na sekondari wanazozifanya. Tuna walimu bora, tuna walimu ambao wana uweredi, tuna walimu ambao wana maarifa ya kuweza kuwakazia wanafunzi wetu wakafikia katika malengo makubwa ya kitaaluma. Kwa hiyo naomba ushirikiano mkubwa kutoka katika maeneo yako. Naomba nguvu kubwa ambayo umeanza nayo na unaendelea nayo, usiache mheshimiwa wetu, pambana nayo. Tuna kila sababu ya kujivunia wewe, lakini tunaomba pia kuunganisha nguvu kwa wenyeviti wetu waendelee kufanya kazi.
Tunahitaji ushirikiano kutoka kwenye viti wetu wa mitaa ili waweze kufikia katika yale ambayo tunayapenda na wao watuweze kutusaidia katika maendeleo ya kielimu.
Dodoma TV tunasema asante.